Katika maeneo hii, na ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Najua ya kwamba mnazidi kubarikiwa, wale ambao wanaosikia na pia wale ambao wanaosoma. Tunashukuru sana kwa ajili bado tuko katika sehemu hii katika safari ya mwisho mwisho ya kuweza kufikishia watu habari njema, na nikasema ya kwamba mimi nitakuwa mwalimu wa unabii, na picha ambayo unaona hapa ni picha za unabii. Hii sio picha tuliona huko Amerika ama ng'ambo ama tunaabudu, hapana. Picha ambayo tumeweka hapa ni picha ambazo zinafundisha ujumbe wa unabii, kwa sababu kuna vitabu viwili ambao tunastahili kusoma tunapokaribia kufungwa katika mlango wa rehema ama Roho wa Mungu akiondoka duniani. Vitabu ambao zinazungumzia nyakati ambao tunaishi ni kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na tunakuta picha ambayo tumeweka hapa sio picha tu, lakini picha kuweza kujifunza. Wakati tunaposoma Biblia unaangalia ile picha na tunaweza kuandamana kwa pamoja. Kwa hivyo nawakaribisha jioni ya leo katika nafasi hii ya pili ambapo tutaweza kuingia kwa unabii, na nikasema ya kwamba unabii ni saa ya Mkristo. Ili tuweze kujua tumekaribia kuingia katika mbinguni, ni lazima tuweze kusoma unabii, na ndiposa Yesu alikuwa anapenda kusoma unabii wa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Hizi vitabu viwili ni kweli wakati wetu watu wengi wasomi. Watu tu wanapenda kitabu cha Mathayo, Yesu akazaliwa Bethlehemu, na ni vizuri, lakini kuna ujumbe sasa ambayo inatuelezea mahali ambapo tunaelekea na mahali ambapo tumefika. Sio ya kutisha, si ya kuogofya, ni picha tu za kuweza kufunza. Najua wengi hawajafunzwa mambo haya, lakini umebarikiwa siku ya leo kuweza kuwa pamoja nasi ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na ninapoanza nitaanza na kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake wa 3. Ninapoanza nitaanza kwa kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake wa 3. Soma.
1:3 kitabu cha Ufunuo inasema, heri asomaye na hawa wasikia maneno ya unabii huu
Ndio. Inasemaje? Heri asomaye na hawa wasikia maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati huu karibu.
kwa maana wakati huu karibu. Kwa hivyo maandiko inasema heri ambao wanaosoma. Heri ni kusema ya kwamba wamebarikiwa wale ambao watajitolea kusoma kitabu cha Ufunuo, wale ambao watasoma na wale ambao watasikia, kwa sababu kitabu cha Ufunuo ndio imebeba matukio ambao za wakati huu ambao tunaishi. Na ndio siku ya leo tuna picha mbili hapa. Kuna picha moja hapa ambapo iko katika sehemu hii ambayo unaona kuna picha ya picha mbili ambazo nimeweza kuweka hapa, na hapa kuna picha moja hii ambayo inafundisha kuhusu Ufunuo 17, na Ufunuo 17 inazungumzia kuhusu mwanamke huyu, na huyu mwanamke ambaye unaona katika picha hii ni inazungumziwa katika kitabu cha Ufunuo 17. Kuna mwanamke mwingine, ukienda kwa Biblia yako, na jana tulisema ya kwamba mkuje na Biblia ndio tuweze kujifunza, utaona kuna mwanamke mbili katika vitabu yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inaongelea kuhusu wanawake wawili, na nikasema ya kwamba mwanamke kwa unabii inasimamia kanisa. Narudia tu kwa sababu niliweza kuwapatia mafungu mazuri sana ambayo inafundisha kwamba mwanamke anasimamia kanisa. Okay. Huyu mwanamke wa Ufunuo 17, hebu ndugu yangu soma, ndio wale ambao hatukuwa pamoja nao tuweze kuandamana wanaosikia. Ufunuo 17, anza mstari wako wa kwanza. Soma.
17 mstari wako wa kwanza kitabu cha Ufunuo inasema, akajibu mmoja wala malaika saba
Ndio. Akajibu mmoja yule malaika saba wenye vitasa saba
wenye vitasa saba akasema nami akisema, njoo huko,
akasema nami akamwambia, njoo huku,
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
nitakuonyesha hukumu ya huyu kahaba
aketie juu ya maji mengi,
Kwa hivyo huyu mwanamke amekaa juu ya maji mengi. Endelea.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Kwanza wafalme wa nchi wote wamezini naye,
naye wakawa katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usharati wake.
na wote ambao wanakaa katika nchi wamelewa kwa mvinyo wakaaji. Sasa sisi raia, sisi tumeweza kukunywa mvinyo wake tukalewa. Endelea.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Sasa Sikiza, akanichukua kwa roho mpaka nyikani.
Nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Tunaona huyu mwanamke amekaa katika mwekundu, mnyama mwekundu sana,
naye mwenye kujaa majina ya makufuru,
naye alikuwa na majina ya makufuru, alikuwa na vichwa saba.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Huyu mnyama sasa ako na vichwa saba na pembe 10 kihesabu.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke huyu sasa, kwa hivyo alikuwa na nguo za sambarau.
na nyekundu,
Tunaona hapa kuna nguo ya sambarau na kuna nyekundu.
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani
Huyu mwanamke alikuwa na dhahabu na vitu vya dhamana sana na lulu.
na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa na kikombe, si ndio kikombe? Angalia mama, hapa kuna kikombe.
kilichojaa machukizo
Lakini hii kikombe ujue ya kwamba sio kangaa, sio chai iko ama maziwa, utakuja kuangalia Kenya iko ndio.
na machafu ya usharati wake.
Kwa hivyo hapa kulikuwa na machafu na usharati wake.
Na katika kipaji cha uso wake
Katika hii kipaji cha uso wake
alikuwa na jina la siri
alikuwa na jina la siri limeandikwaje?
limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndiyo, Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Kwa hivyo huyu mama anaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba Yohana alipochukuliwa nyikani aliweza kuona mnyama mwekundu. Huu mwekundu ambao unaona hapa inasimamia dhambi. Nikasema ya kwamba mnyama kwa unabii kwanza, wacha ndio tuende polepole. Mnyama kwa unabii anasimamia nini? Kitabu cha Danieli 7:17.
Danieli 7:17,
Ndio sasa tuweke mambo wazi na ndio kila mmoja aweze kuelewa. Soma.
7:17, kitabu takatifu cha Danieli
Ndio uone sasa huyu mnyama ambaye mwanamke alikuwa amekalia, ndio uweze kuelewa sasa ni mambo gani haya yanafundisha.
inasema, wanyama hao wakubwa wanne
Ndio wanyama hawa wakubwa wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo wanyama katika lugha ya unabii ni wafalme. Kwa hivyo hii ni ufalme. Na je, mwanamke nao ni nini? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:2.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 11:2.
11:2 Inasema kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili, pumzi ya Mungu Biblia takatifu inasema hivi, maana naonea
Ndio, tupe maneno. Ndio. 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 Maana naonea
wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja
wivu wa Mungu, kwa maana waposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hivyo hapa tunaweza kuona ya kwamba mwanamke katika unabii inawakilisha kanisa, na ndio Yesu akasema yeye ni bwana harusi na bibi harusi ni kanisa. Kwa hivyo hii ni kanisa na hii ni serikali na hii ni ufalme. Serikali hii, kwa sababu kitabu cha Danieli kuna wafalme wanne. Ufalme wa kwanza ulikuwa ni wa Babeli, ufalme wa pili ni wa Medi na Wajemi, ufalme wa tatu ni wa Yunani, ufalme ambao ulikuwa ni wa nne ilikuwa ni Warumi, Roman. Yaani Warumi ndio walikuwa ni wafalme wanne. Na ndio nakuta katika hii mnyama ni mwekundu, Warumi ndio walimwaga damu nyingi sana ya watu wa Mungu. Na ndiposa ukisoma kitabu cha tusomee Matendo ya Mitume 12:2. Usikie Warumi waliweza kumwaga damu ya watu wengi sana.
12
Hawa ndio walio wanafunzi wote wa Yesu. Hawa ndio waliweza kuua watu wengi na kunyang'anya watu Biblia, ufalme wa Warumi. Hawa ndio walikataza watu hata kusoma Biblia, ufalme wa Warumi. Lakini sasa Warumi wakashikana. Sasa mwanamke huyu ni kanisa ambayo ilikuwa chini ya Warumi ambayo inaitwa Roman. Hawa ni Warumi, alafu hii ni kanisa. Takuja kuelezea ndio ujue kanisa gani hii ambayo imejaa na majina makufuru. Tasema tuweka mambo wazi. Soma.
inasema 12, nianzie kwenyewe mwalimu.
Ndio. Ndio.
Kama ati panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake
Panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake.
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Kwa hivyo Herode ndio alikuwa ufalme wa Warumi, ndio walikuwa wanaharibu watu wa kanisa. Na unakuta huyu mnyama ni mwekundu kwa sababu walimwaga damu ya watu wengi sana wa Mungu. Hawa ndio waliua mitume. Hata huyu Yohana ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo, tunaambia kwamba alitupwa kwenye pipa ambayo ilikuwa na mafuta na Yohana hakuchomeka. Na baada ya kukosa kuchomeka, inasemekana ya kwamba wakamtoa macho na wakampeleka katika kisima cha Patmo. Hii ufalme ambao Hii ufalme ambao ni ufalme wa Rumi ndio waliweza kutenda mambo kama haya. Hawa ndio walimuua Petro, hawa ndio waliweza kumwangamiza Petro, na Petro aliweza kuuawa, akasema ya kwamba kichwa chake kiangalie chini, kisiangalie juu kama ya mwokozi wake. Ufalme huu wa Rumi. Sasa Warumi waliposhikana, tunaambiwa kwamba ikakuwa na kanisa hapa sasa, kwa sababu tumeona katika unabii mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo hii ni kanisa imeshikana na serikali. Unaona sasa? Sasa kanisa ikashikana na serikali, na unaona mahali ambapo kanisa hakuna wakati moja walikaa meza moja na serikali, kwa sababu kanisa lilikuwa inakosoa wafalme. Kanisa hata kina Herode, hata kina Yohana walikuwa wanakosoa serikali juu ya ufisadi, wizi, unyang'anyi, na hakuna wakati ambapo waliweza kukubaliana, kwa sababu hizo ni vitu viwili. Kwa hivyo ukiona kanisa imeshikana na serikali, basi ujue ya kwamba hiyo sio kanisa, basi imeingia katika hali ya ukahaba na kuacha ambao mume ambao ni Mkristo. Naendelea sasa, unaona sasa huyu kanisa ikashikana na serikali. Sasa huyu mnyama mwanamke huyu alikuwa anatumia ambao ni kanisa ambao ilikuwa ni inaitwa Catholic. Kwa hivyo hii ni Roman na hii ni Catholic. Kwa hivyo mahali yoyote ambapo ufalme ulikuwa unaenda, mwanamke huyu alikuwa anatumia hii gari. Akitaka kukuja katika nchi ya Kenya, anatumia hii gari kukuja nchi ya Kenya. Akitaka kwenda sehemu mbalimbali, alikuwa anatumia akipeleka mafundisho yake. Kanisa nayo ilikuwa na hii kikombe. Unaona hii kikombe? Nikasema ya kwamba sio kangara iko ama maziwa ama chai. Hii ni mafundisho ya uongo, yaani ni mvinyo, ni mafundisho ambayo imeweza kulewesha dunia. Na mafundisho ambayo yako hapa, mwanamke, ufalme inapoenda mahali fulani, kanisa inafuata, na walikuwa wanatumia mbinu nyingi sana. Sasa huyu mwanamke ambao tumeweza kuona kwamba ni Roman na hawa ni Catholic, Roman Catholic, na unakuta ya kwamba kuna majina mawili, yaani ni Warumi, na unakuta ya kwamba ni matajiri. Mwanamke huyu alikuwa amevaa nguo ya zambarau na alikuwa na nguo nyekundu. Na sasa tunaambia ya kwamba huyu mnyama alikuwa anatembea, ndio gari yake ambayo alikuwa anaenda nayo kila nchi akienda, na alikuwa analete mafundisho ya uongo, mafundisho ambayo alikuwa katika hii kikombe, mtu alikuwa anakunywa na kuwa wazimu. Yaani ukikunywa tu unashikwa na wazimu. Hebu niwaelezee mafundisho moja ambayo iko katika hii kikombe. Mafundisho moja ambayo iko katika hii kikombe, niangalia sherehe kama ya sherehe 25 mwezi wa 12, wanasemaga ya kwamba ati ndio siku Yesu alizaliwa. Na ukisoma kwa Biblia tarehe 25 mwezi wa 12 sio Yesu alizaliwa. Nini ilifanyika? Soma Biblia, kitabu cha Yeremia 50 na ngapi? 52:31. Utakuta ya kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 sio Yesu alizaliwa, lakini Yesu alizaliwa, Mwokozi Yesu alizaliwa, lakini hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, na ndio iko kwa hii kikombe. Hebu tuone kama wewe umekunywa kidogo, kwa sababu unaweza kuwa umekunywa kwa hii kikombe, na ndio Mungu anatuita siku ya leo tutoke katika Babeli, kwa sababu anaitwa mama wa makahaba. Yaani huyu mama ni mama na watoto wake pia ni makahaba. Takuja kuangalia, yaani huyu mama, kanisa hili iko na makanisa mengine iko chini yake ambao pia wamekuwa makahaba. Nikasema ya kwamba ukahaba ambao inaongelewa hapa ni wakati ambapo mtu anatoka katika njia kumwacha Yesu na kufuata mafundisho ambayo si ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba wewe ni kahaba. Hebu soma usikie, ndugu yangu, soma. Tarehe 25 mwezi wa 12 nini ilifanyika?
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37
Ndio hata ikawa katika mwaka wa 37,
ya kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, wa 12 ni tarehe mwezi siku ya 25
ndio hati mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Mwezi wa 12 tarehe 25, ndio
ya mwezi, Evilmerodaki mfalme wa Babeli
mfalme wa Babeli
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
mwaka wa kwanza kumiliki kwake.
akamuinua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda.
Kwa hivyo ukisoma Biblia hii ambayo tunashika kwa mkono kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, tarehe 25 mwezi wa 12 sio Yesu alizaliwa, na nitakuja kukuelezea Yesu alizaliwa tarehe gani. Ndio ilikuwa kwa hii kikombe, mtu anakunywa anakuwa wazimu. Ndio ukisoma katika Biblia, hebu soma kitabu cha Yeremia 51:6 ndio ujue kwamba aliweza kupeleka mafundisho yake katika sehemu mbalimbali. Mimi nakumbuka nikiwa kidogo, nikiwa mdogo sana, nilikuwa naongojea hiyo tarehe 25 nikifikiria kwamba ati ni Yesu alizaliwa, kumbe ni uongo tu.
Na watu wakashikilia mafundisho ambayo katika Biblia. Hiyo ilikuwa ni moja ya uongo. Fundisho lingine ambalo liko hapa ambalo kanisa hii inafundisha, na ukiona kweli wanafundisha hivyo, ni ile ya kunyunyuzia watu maji kwa kichwa. Sitasoma, wataenda kujisomea kwa sababu naona nafasi yangu imeenda. Jambo lingine ambalo katika hii kikombe ni mafundisho ya kusema ya kwamba ubatizo watu wananyunyuziwa maji. Naona sasa ubatizo wa Mungu na ambao katika Biblia haistahili watu wanyunyuziwe maji. Ukisoma kitabu cha Biblia inasema ya kwamba mtu anazamishwa ndani ya maji, ndio unakufa unafuka pamoja na Kristo. Iko kwa hii kikombe. Lakini hawa walipokuwa wakienda duniani yote, wakikuja Kenya wanabatiza watu kwa kunyunyuzia watu maji kwa kichwa. Katika jina la Baba unanyunyuziwa. Lakini pia hako na watoto wake pia ambao pia wanashika mafundisho ya mama. Wengine wanaruka bendera, hiyo sio ubatizo wa kweli. Kuruka bendera sio ubatizo wa kweli. Kung'olewa kucha sio ubatizo wa kweli. Naona sasa, na hata ile ingine kuruka moto sio ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ni ya maji mengi ambao Yesu aliweza kubatizwa na ambao mitume waliweza kupitia. Lakini hawa katika hiki kikombe wakakuwa na hiyo ubatizo wa kuweza kunyunyuzia watu maji kwa kichwa ambao sio ubatizo wa kweli. Ukirudi kwa Biblia, ubatizo wa kweli, hebu soma kidogo, kwa sababu mwenye kuanzisha ubatizo alikuwa ni Yohana. Marko 1 mstari wake wa 3. Soma.
Marko 1:3.
Ndio
Biblia Takatifu inasema
uone ya kwamba ubatizo wa kweli ambao Yesu aliwacha ni ubatizo wa maji mengi. Lakini hawa baada ya kutoka kwa Yesu walianza ubatizo ambao sio wa Biblia. Na tunaona siku ya leo tumegawanyika kama kitunguu saumu. Tumegawanyika kwa imani zetu. Mwingine anaamini hivi, mwingine anaamini hivi, mwingine anaamini hivi, mwingine anaamini hivi. Lakini kama tungekuwa na imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, tungekuwa na Bwana mmoja. Lakini sasa tumegawanyika. Hebu soma pale Marko 1:3. Ndiyo.
Marko 1:3 inasema, sauti ya mtu aliye nyikani,
Ndiyo. Sauti ya mtu aliye nyikani,
itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Kwa hivyo Yohana ndio alikuwa watu wa kwanza kuweza kufundisha mambo ya ubatizo. Lakini hawa, naona huyu mwanamke ama kanisa hili linafundisha watu kubatiza kwa maji ambao ni ya kunyunyuzia. Lakini Yohana mwenye alianzisha, yeye alikuwa anabatiza huko Yordani kwa mto, maji mengi. Na ndio ukikuta tena katika Biblia hata Yesu anasema, hebu tuone Yesu naye alibatizwa wapi? Soma kitabu cha Mathayo 3:13. Hebu sikiza.
3:13 inasema
Ndio, kwa sababu mtu akimwacha Kristo basi ndio anaitwa kahaba.
inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Ndio. Wakati huo Yesu akatoka katika Galilaya
kwa Yohana Mbatiza ili abatizwe.
ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nao waja kwangu?
mimi nahitaji kubatizwa na wewe waja, nawe waja kwangu.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, maana ndivyo ipasavyo kutimiza haki ya Bwana, haki yote.
Yesu akajibu akawaambia, haki ndiyo.
Basi akakubali.
Basi akakubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa
akapanda kutoka majini.
akapanda kutoka wapi? Asante sana. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba Yesu alipatizwa katika mahali ambapo kulikuwa na maji mengi. Yesu hakunyunyuziwa maji wala mitume hawakufundisha fundisho hilo. Ndio naona siku ya leo tumegawanyika. Na ni kwa sababu gani? Tumegawanyika katika vikundi viwili kwa sababu hatuna ubatizo moja. Lakini Mungu anaporejesha watu wake katika ukweli wa leo, tunaambia ya kwamba Waefeso 5, tuwe na imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Ndio Yesu atakuja kutuchukua. Lakini kama tumegawanyika hatutaweza. Lakini mwenye kuleta hii mafundisho ni Warumi, ndio walikuja na mafundisho haya. Waliweza kuleta mafundisho na wakafundisha duniani, mtu anaweza kunyunyuziwa kwa maji. Hebu just imagine, mtu ananyunyuziwa maji. Na ubatizo ina maana ya kwamba umekufa na umefufuka pamoja na Kristo. Akaanza kuharibu mafundisho ya Kristo na kanisa ikatoka katika njia za Mungu. Naona sasa.
Hapo ndipo tunaona ya kwamba wakapotoka, ndio hiyo katika hii kikombe. Na leo tena ningependa kuona jambo lingine, kwa sababu ningependa tuweze kujifunza. Mwanamke huyu alikuwa na majina ya kukufuru, yaani majina ya kukufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Ni mwanadamu kujiita yeye ni Mungu. Yaani walipokuja na mafundisho, mwanadamu anaweza kukuja anajiita yeye ni Mungu ama anachukua nafasi ya Mungu. Kwa sababu hebu turudi kitabu hicho cha 17, mstari wake wa 4.
Kitabu gani?
Kitabu cha Yohana Ufunuo 17:4.
Injili ya Yohana 17,
Ndio. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 17 mstari wa 4
Ilikuwa inasema ya kwamba amejaa na majina makufuru.
inasema, mstari wa 3
Soma mstari wa 3. Huyu mwanamke sasa.
inasema nao waimba wimbo 17:3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke aketie juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndio. Akanichukua katika roho, ndio akaona huyu mwanamke ambaye ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Kwa hivyo alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
Inaendelea na kusema
ana majina ndio.
na mwanamke huyu alikuwa amevika nguo ya rangi ya zambarau,
Na mwanamke huyu alikuwa na nguo ya zambarau,
naye amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake.
ndio, ndio. Pale tatu tunasema ya kwamba mwenye kujaa majina ya makufuru, ndio.
3 inasema akanichukua katika roho hata jangwani.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Inasema nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye vichwa 7.
mwenye majina ya makufuru. Hapo ndio ulikuwa unataka, ndio.
Inasema mwenye kujaa majina ya makufuru.
Asante sana. Kwa hivyo hebu tuangalie majina ya makufuru ni gani, kwa sababu mwanamke huyu alikuwa amejaa na majina ya makufuru. Yaani kukufuru ni mwanadamu kujiita yeye ni Mungu. Ndio unakuta sasa ndio imejaa katika mwanamke huyu. Hebu tuangalie kukufuru ni nini katika Biblia. Ni mwanadamu kujiita yeye ni Mungu, anaweza kusamehe. Na ndio ukisoma kitabu cha Yohana 10:30 utakuta inasemaje? Yohana 3:10-30.
Yohana 10:30.
Injili ya Yohana
Injili Yohana 3:10-30.
10:30.
Pumzi ya Mungu inasema, kitabu cha Injili Yohana 10:30.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimefika pale, inasema Biblia Takatifu 10:30 inasema hivi.
Ndio. Soma.
10:30 pumzi ya Mungu inasema ya kwamba mimi na Baba tu moja.
Ndio. Mimi na moja tu moja, mimi na baba tu moja.
Basi Wayahudi
Wayahudi wakatoka naye tena,
wakatoka mawe tena ili wampige.
ndio, ili wampige.
Yesu akajibu, kazi njema ninyi mnaoonyesha zitokazo kwa Baba kwa ajili ya kazi hii.
Yesu akajibu, ndio. Asante sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu alipojiita mwana wa Mungu, Wayahudi walisema ya kwamba anakufuru. Na kukufuru ni mwanadamu aliye mwanadamu kujiita jina ya Mungu.
33 inasema Wayahudi wakajibu,
Ndio. Wayahudi wakajibu,
kwa ajili ya kazi njema
kwa ajili ya kazi njema
haukutupiga kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
au ndio, ndio, kujiita.
wajifanya mwenyewe hu Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo tunaona pale katika Biblia inajaribu kuelezea kwamba kukufuru ni mwanadamu kujiita jina ya Mungu ama kuchukua mamlaka ya Mungu. Anaweza kusamehe dhambi na pia anaweza kuabudiwa. Katika dunia leo kuna majina makubwa makubwa ambao watu wamejipatia. Kuna watu ambao pia wameinuka katika kizazi hiki ambao wako na majina ya makufuru, na nikasema ya kwamba kukufuru ni mwanadamu kujiita jina ya Mungu. Na jambo la kwanza, dunia leo kuna watu wengi ambao wameinuka na wamechukua nafasi ya Mungu, na unakuta katika hii kanisa watu walikuwa wanachukua majina ya Mungu. Kwanza, jina ya Mungu ni gani? Hebu turudi katika kitabu cha Isaia 57:14
57:14 kitabu cha Isaya.
15.
15 inasema 57:15 pumzi ya Mungu inasema, maana yeye aliye juu alitukuka akae milele,
Ndio, ndio, nasemaje? Maana yeye aliye juu aliyetukuka na akae milele,
Ambaye jina lake ni Mtakatifu, Mtakatifu,
Hata jina yake ni gani? Kwa hivyo jina ya Mungu ni nani? Kwa hivyo mwanadamu hawezi kujistahili kujiita mtakatifu kwa sababu ni jina ya Mungu.
Mtakatifu, Mtakatifu.
Na jina ya Mungu Biblia imeweza kuweka vizuri sana, na nikasema ni kukufuru, yaani mwanadamu kukufuru. Mwanadamu anasema ya kwamba anaweza kusamehe dhambi, na ndiposa ukirudi katika kitabu cha Yohana 17:11, hebu tuone jina ingine ya Mungu. Soma.
17:11 Injili ya Yohana.
Ndio,
Biblia inasema 17:11.
ndio,
Nimefika pale inasema 17:11 kitabu cha Injili ya Yohana inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
umefika pale, tuende pamoja. Ndio, wala mimi simo ulimwenguni,
lakini hao wako ulimwenguni.
lakini wao wako ulimwenguni.
Lakini wao wako ulimwenguni.
Ndio,
Inasema nimesoma vibaya mtumishi.
anza.
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwengu, nami naja kwako Baba Mtakatifu,
lakini hawa wamo ulimwenguni. Ati mimi naja kwako je Baba.
Mtakatifu,
Kwa hivyo Yesu alienda kwa nani?
kwa Baba wa mbinguni mtakatifu, mtakatifu,
Kwa hivyo anaitwa Baba, na duniani kuna mtu anajiita Baba.
mtakatifu,
Sasa tunaona mtu kuna majina makufuru pale. Hakuna mstari mwanadamu anastahili kujiita Baba Mtakatifu, kwa sababu Yesu anasema mimi naja kwako Baba Mtakatifu. Hiyo ni Biblia.
mtakatifu,
Na aliye anayekaa juu juu ambaye jina lake ni nani?
Baba Mtakatifu,
Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu amekataa mwanadamu kujiita Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Alafu tena kuna wengine pia, unaona mwanamke na utawala hii, kwa sababu tulisema hawa ni Warumi na hawa ni Wakatoliki. Kwa sababu gani? Hawa wananyunyuzia maji watu kwa kichwa, na kama wewe ni Mkatoliki utakuja kutuambia ni wapi katika Biblia inasema ya kwamba watu wanyunyuziwa maji kwa kichwa? Utaona ya kwamba ni mafundisho yao, na tuko na vitabu yao hapa ambayo inasema ati watu wanastahili kubatizwa kwa maji ya kunyunyuziwa, ambao ni makosa makubwa sana. Na nimeona ya kwamba jambo lingine, wako na mtu ambaye anajiita Baba Mtakatifu, na tunaambiwa pia aliweza kutembea katika nchi yetu anawakilisha serikali na anawakilisha pia katika nchi yake, ako kidini na ako pia kiserikali. Akikuja ako na kofia mbili, kofia ya kwanza ni ya serikali, kofia ya pili ni ya kidini. Akikuja katika nchi analakiwa kama kiongozi wa serikali na pia ni kiongozi wa dini, na ameiba majina ya Mungu. Ameiba majina gani ya Mungu? Jina la kwanza kujiita Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni jina la Mungu, na Yesu akakataa. Soma kitabu cha Mathayo 23:9.
23:9 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje? Nataka kuambia wengine ambao wameiba majina ya Mungu ni kukufuru.
Wala msimuite mtu duniani baba,
Wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
maana baba yenu ni mmoja. Kwa hivyo hapa tumeweza kuona ya kwamba Yesu anakataa. Hata Yesu alimwambia mwalimu mwema, nifanye nini? Akasema hakuna aliye mwema ila moja, ila Mungu. Na pia anakaa katika kanisa, na tukaona katika kanisa maandiko inasema mtu mwenye anastahili kuingia katika kanisa lazima akuwe mume wa mke mmoja. Lakini yeye na mume, mke wake ako wapi? Hebu soma kitabu cha Timotheo. Anasema yeye ni askofu wa kanisa. Askofu wa kanisa, Biblia inasema awe na mume, awe na mke. Soma. Na sio wawili, mmoja. Tupatie kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:1.
3:1 kitabu cha Timotheo
Alafu tauliza Biblia mke wake ako wapi?
3:1 kitabu cha Timotheo inasema 3 mstari wa kwanza.
Ndio. Sema.
Biblia Takatifu inasema kitabu cha Timotheo ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema,
Ndio. Tupe Timotheo. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Basi imempasa askofu awe mume. Ndio.
mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja
Ati nini? Kwa hivyo tunaambia kwamba mtu akitamani kazi ya askofu atamani kazi njema. Askofu anastahili kuwa mume wa mke. Sasa tunauliza yeye, mke wake wako wapi?
mmoja.
Akachukua vijana wazuri sana, akawatoa Matisi, akawatoa Kipsongo, akawatoa Kibome, ati wanavaa nguo nyeupe, wanajiita father na sister. Lakini Biblia inasema ya kwamba, soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:4-1.
Timotheo wa kwanza 4:1 nasemaje?
4:1. Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
Hiyo je, ni mafundisho ya Mungu watu kutooa? Soma.
nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani, na urafiki wao dhamira yao wenyewe wakichomwa.
Nyakati za mwisho ati watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Mafundisho ya mashetani nasemaje? Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Inasema na urafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa kwa dhamira zao wenyewe, wakizuia watu
ndiyo, ndiyo. Ati mafundisho ya mashetani inafundisha watu wasifanye nini?
wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula.
Wala kwa nini? Wasioe ama kuolewa. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba mafundisho ya mashetani inafundisha watu wasioe wala kuolewa. Angalia, Mungu alipoumba mtu katika shamba la Edeni alimpatia mke, lakini mafundisho sasa inakuja inasema wewe ukae peke yako. Hebu soma kitabu cha Mhubiri 4:8.
Mhubiri 4:8.
Inasema watu wawili ni bora kuliko mmoja.
Yaani Mungu akiwa mbinguni aliona jamaa moja ana mke
Aliona watu wakienda tu wanasema ya kwamba hao ni mapasta na masista. Kwanza kama unafanya kazi ya kanisa na wewe hujaoa na hujaolewa, makosa makubwa sana kabisa.
kabisa. Kitabu cha Mhubiri,
Na kuna mambo nitawaelezea kuhusu tu uongozi na jinsi Mungu amepangilia na jinsi Mungu ameweka katika kanisa lake. Si hayo yote ni majina ya makufuru. Alafu kuna wengine soma kwanza hii andiko.
kitabu cha Mhubiri, Biblia Takatifu ile mstari wa 8 inasema hivi, 4:8 inasema pumzi ya Mungu inasema 4:8.
Mhubiri soma 8. Ndio. Ndio. Ya.
Nimefika pale, inasema kuna mtu aliye peke yake
Ndio. Kuna mtu aliye peke yake
wala hana wa pili wake, naam hana mwana wala ndugu, mwana wala ndugu.
wala hana wa pili wake. Hatiana nini? Hana mwana wala ndugu.
Alivyo amani yake haina mwisho, wala macho yake hayashibi utajiri.
Ndio. Wala macho yake haishibi utajiri.
Basi sema na kwa ajili ya nani nifanye kazi na kujifanya nafsi yangu mema.
Ndio. Ndio.
Hao ninaona kuwa kama ubadili ni taabu kubwa.
Ndio.
Ni mstari wa 9 inasema
Ndio.
afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara mmoja, watapata ijara kwa kazi yao.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Ndio. Ndio. 10.
Kwa maana wakianguka mmoja atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo hana mwingine wa kumuinua.
Kwa maana wakianguka mmoja atamuinua mwenzake, lakini ole wake ndiyo aangukapo hana mwingine wa kumwinua.
Tena wawili wakilala pamoja watapata joto, walakini mmoja aliye peke yake atapataje kuona joto?
Tena wawili wakilala pamoja watapata joo moto, lakini mmoja aliye peke yake awezaje kuona moto? Kwa hivyo hiyo ni maandiko yanasema ya kwamba ati heri wawili kuliko mmoja. Kwa hivyo katika mpango wa ndoa ama katika utaratibu wa mbinguni ilikuwa mume awe na mke mmoja, na mwenye anastahili kuongoza kanisa, aidha wewe ni bishop, aidha wewe ni pastor, inasemekana ya kwamba mume wa mke mmoja, lakini hana mume, hana mtoto, hana ndugu, anawezaje kuongoza kanisa la Mungu? Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wana majina ya makufuru, lakini kuna wengine pia wanajitokea wanajipatia majina ya Mungu. Wacha niwaelezee majina ya Mungu. Jina la Mungu ni Baba Mtakatifu, hiyo ni jina ya Mungu na hakuna swali. Jina lingine la Mungu ni Reverend. Ukisikia mtu anajiita Reverend, hiyo ni jina ya Mungu. Na tasoma wapi Reverend? Kama kwenu kuna Reverend, hamna tofauti na hii kanisa kahaba. Reverend kwa Biblia ni jina la Mungu. Na ni wapi tunasoma? Kitabu cha Zaburi 111 utaenda kusoma mstari wa 9. Inasema ya kwamba Reverend ni jina ya Mungu. Jina ingine ya Mungu ni Mighty. Mighty God ni jina ya Mungu. Na hakuna mighty prophet. Prophet ako lakini sio mighty. Kwa sababu akiingia mighty amechukua jina ya Mungu. Unaona sasa? Jehova ni jina ya Mungu. Lakini kuna wengine wanajiita Jehovah Wanyonyi, hiyo ni makosa. Hao watu ni majina ya makufuru na ambao haistahili katika Biblia na jinsi Mungu ameweza kuweka katika mpango wake. Na mnasikia Biblia inasema ya kwamba walikuwa na majina ya makufuru. Yaani kukufuru ni mwanadamu kwenda kinyume na Mungu. Na manguo hizi ambao muona wamevaa hapa ni nguo za zambarau, ni nguo za wafalme. Haikukuwa inavaliwa na watu wa kawaida.
Na unakuta ya kwamba ni matajiri, ni kanisa tajiri ambayo imeingia katika kila mahali, lakini wako na mafundisho ambayo wanapatia wanadamu. Na ndio Mungu jioni ya leo anawaita wote watoke katika Babeli. Anasema tokeni katika Babeli, kwa sababu watu wakikunywa mvinyo hii, maandiko yanasema ya kwamba huwa wanakuwa wazimu, yaani mwanadamu anakosa kumtambua na anakosa kujua njia za Mungu. Kwa hivyo kesho nikipata nafasi nitakuja kuendelea na mafundisho ambayo itakuwa katika hii kikombe, yaani mafundisho ambayo yako katika hii kikombe ambao wafalme wamezini naye na wanaokaa dunia wamelewa kwa mvinyo ambayo iko katika hii kikombe. Takuja kuangalia hii kikombe ndio imeharibu dunia, na nikasema hii kikombe ndio iko na mambo mengi sana, na ndiposa Yesu anasema ya kwamba tokeni enyi watu wangu msishiriki dhambi zake. Upande huu mwingine sikuweza kuingia kidogo, ndio ningependa kuwakumbusha tu yale ambayo tumekuwa nayo. Niko pia na picha nyingine, na picha hii ambayo unaona hapa ni picha ya mwanamke, na huyu mwanamke ni Yohana aliweza kuona. Aliona mwanamke huko juu, lakini nikasema ya kwamba hii inawakilisha kanisa la Mungu, kwa sababu mwanamke kwa unabii nikasema ya kwamba ni kanisa. Kuna makanisa mawili, kuna kanisa la Mungu na kuna kanisa hili lingine. Mungu akiwa mbinguni anaona vikundi viwili tu, haoni mara tatu ama nne, anaona kikundi mbili tu. Sasa hii inafundisha namna gani? Unaona huyu mwanamke inasemekana amevikwa jua, yaani nguo yake ilikuwa ni jua. Alafu tunaambia kwamba alikuwa amekanyaga mwezi. Mwezi unajua inakuwa huo juu, mwezi inapatikana usiku, wakati jua imepotea mwezi inaonekana. Na mwanamke huyu alikuwa amekanyaga mwezi kwa miguu yake na akavikwa jua. Na pia jambo lingine, alikuwa mjamzito. Unashangaa mambo gani haya kwa Biblia? Ni mambo ambayo kama tukechora hata huwezi kufahamu. Unaweza ongea hapa ukose kuelewa, lakini tunaambiwa na maandiko, ukiweza kufuata utaweza kuelewa, kwa sababu unaona hapa ni ako mjamzito mwanamke huyu, na katika kichwa chake alikuwa na taji 12. Nikasema hivi, taji katika unabii inawakilisha wale mitume 12. Hiyo ndio kanisa ambayo Kristo alikuja kuanzisha na ilianzishwa na Kristo, ukisoma katika maandiko. Jua inawakilisha Yesu, ndio jua, nuru ambayo tumepata kwa Kristo imewakilishwa na jua, na Yesu ndio jua la haki ambayo inaangazia wanadamu. Unaona mwanamke huyo alikuwa amevikwa jua, ndio ilikuwa nguo yake, yaani nguo ya haki ni jua ambayo ndio Kristo. Kanisa ilikuwa ukiona ni mjamzito, kanisa ilikuwa inangojea Yesu azaliwe. Na Yesu alipokuja kuzaliwa, tunaambia kwamba huyu nyoka nyekundu alikuwa anataka kuangamiza Yesu kabla Yesu hajafanya kazi yake duniani. Hatungekuwa na bahati, kwa sababu tayari ufalme huu wa Rumi walikuwa wamepanga njama ya kumwangamiza Kristo. Na ndio nakuta kanisa kuanzia Adam walikuwa wanaongojea Yesu azaliwe. Abeli na Kaini walihubiriwa habari ya Yesu na wakakuwa wakimwongojea Yesu katika kizazi chao. Lakini tunaambia kwamba unaona huyu mwanamke kanisa, Yesu alipozaliwa kanisa haikujua. Unajua hivyo? Ni watu ambao walikuwa ni wachungaji wa mashariki ndio waliona ile nyota ambayo ilikuwa imetabiriwa katika manabii, na ndio wakaenda mpaka Yerusalemu usiku huo, wakatembea mpaka Yerusalemu. Na walipoenda Yerusalemu wakafikiria kanisa ati wanaongojea ati wanajua Yesu amezaliwa. Kanisa ilikuwa na habari. Kanisa ilikuwa tu wale ya kuuza na kununua, kuhusia kivalio, kuhusia mafuta, kuhusia nini. Biashara ambayo ilikuwa inaendelea katika kanisa ilikuwa kubwa. Na ndio Yesu hao mamajusi walipoenda walikuwa ni watu wa uchungaji, wakafikiria kanisa watakuta kanisa wakifurahia na kushangilia kwa sababu Mwokozi amezaliwa. Kumbe hakuna. Watu walikuwa kwenye biashara. Ndio Yesu alipoingia kanisa mara ya kwanza, aliporudi kutoka Afrika na akaenda Yerusalemu, akaingia kanisa, akawafukuza watu kanisani. Na kama leo angekuja, angefunga makanisa nyingi, kwa sababu makanisa nyingi kazi yao tu ni kurukaruka kanisani, Yawe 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 Yawe, yaani hiyo ndio inaendelea. Hawasomi na wachunguzi, mbele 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 mbele, yaende sijui nyuma nyuma, nini hii? Hawakai chini wasome unabii na wajue unabii umefika wapi na tunaelekea wapi na tuko wapi.
Na ndio hao wa mamajusi wa mashariki walikuwa ni watu wadogo walienda kule. Hebu tusome kidogo. Soma kitabu cha Mathayo 2, ndio leo mnaambia kwamba ati Krismasi tarehe 25 Yesu alizaliwa, watu wote wanasema amen, hakuna kuuliza maswali. Umelala.
Akabadili mpaka majira na sheria. Inasema Mathayo 2:18.
Ndio. Hebu sikia wakati Yesu alizaliwa, kwa sababu kanisa ilikuwa inaongojea Yesu azaliwe na Yesu akazaliwa. Lakini ufalme huu nyekundu, kwa sababu hii ni ufalme wa Herode, hii ni ufalme wa Warumi. Hawa ndio walikuja wakaua mitume wa Yesu. Hawa ndio waliua kina Petro, akaua kina Paulo, wakaua kina Stefano, wakaua watu wengi wa Mungu. Ufalme huu wa Rumi ilianza kuangamiza watu wengi wa Mungu. Unaona kwamba ni nyekundu. Nyekundu huu ni kusema ya kwamba walimwaga damu nyingi sana ya watakatifu. Na hii ndio ufalme wa kutisha. Iliua watoto kiasi, watoto wa miaka 2 kurudi chini waliuawa na ufalme huu. Wanakatwa kichwa, mama ananyang'anya mtoto anakatwa kichwa. Inasemekana kwamba kwa kuwa na kilio kikubwa, kwa sababu ufalme huu ilikuwa inaangamiza watoto, na hao ndio walikuja wakabadilika wakawa Kristo. Badala ya kubadilika na kupokea Yesu, wakaleta tabia yao mbaya ndani ya kanisa. Na unakuta tabia nyingi saa iko ndani ya kanisa ambao sio ya Kristo, ni hao walileta na wakaingisha kwa siri. Na mimi nilikuwa nafikiria ati kwa sababu mimi ni mchungaji, nikafikiria ati hebu tusome kwanza. Soma pale Mathayo 2:1. Soma.
Mathayo 2:1.
Soma. Nasemaje? Sasa sikia, mamajusi wa mashariki wakikuja Yerusalemu, uone jinsi watu walivyokuwa wakifanya, wakileta habari kusema ya kwamba Yesu amezaliwa. Hebu soma.
Inasema Yesu amezaliwa katika Bethlehemu
Ndiyo. Ati Yesu amezaliwa katika Bethlehemu
ya Uyahudi zamani za Herode.
wa Uyahudi, ndiyo wakati wa Herode.
Tazama, mamajusi wa mashariki
Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema,
walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi aliyezaliwa?
asante sana. Kwa hivyo hapa inaonyeshana ya kwamba mamajusi kutoka mashariki walienda kwa kanisa ya wakati ule, na walipoenda katika kanisa ya wakati ule, tunaambia ya kwamba watu hawakuwa na habari ya kwamba Yesu amezaliwa. Na nakuta Yesu alipozaliwa hakuzaliwa katika nyumba ya kifalme, alizaliwa kwenye gori ya ng'ombe, yaani mahali ng'ombe zinakaa ndio mfalme wa dunia anazaliwa. Na nakuta kanisa hili lilikuwa linamwongojea Yesu azaliwe, na akazaliwa. Na wakati alipozaliwa, alipofikisha, malaika akamwambia wakati wale watu walifika pale Yerusalemu, Herode, wazee wakashangaa, wahubiri wakashangaa. Hebu soma pale usikie. Herode akaita wakubwa, wachungaji, kujeni mtuambie mambo. Kuna watu watatu wametoka huko, wachungaji wanasema Yesu amezaliwa, ati ni mfalme. Na walipofika pale, soma sasa. Soma pale mahali ulikuwa umefika.
Unaendelea kusoma, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio. Iko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Maana tumeona nyota yake mashariki,
Ati walikuwa wameona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia akafadhaika,
Basi mfalme Herode, ati mfalme Herode alifanya nini?
alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
Endelea. Kanisa ikafadhaika, Herode akafadhaika, watu wakafadhaika, kwa sababu watu wenye walikuwa na habari hawakukuwa watu wenye wamekuja na magari.
Akasema,
Akasema nini?
unaendelea kusoma, akakusanya wakuu na makuhani
Ndio. Kwa hivyo akaita wachungaji wa bishop wakapelekwa pale mbele na waandishi.
na wote waandishi watatu,
Hawa walikuwa ni watu wa kuandika tu.
wakatafuta habari kwao, Kristo amezaliwa wapi?
Akatafuta habari kwa wao, akawauliza Kristo amezaliwa wapi?
Nao akamwambia, katika Bethlehemu
Nao akamwambia katika Bethlehemu.
ya Uyahudi.
Asante sana. Kwa hivyo tunaona hapa katika Biblia habari njema ilikuja kwa dunia, lakini ilikuja na watu wenye walikuwa nje ya kanisa. Just imagine. Ati Yesu analeta ujumbe wake, aleti ndani ya kanisa. Na ndio tulikuwa tumeambia kanisa siku hizi zimekuwa hapo, ndio wezi walienda, wanyang'anyi wakaenda, wakora wakaenda, wanasiasa wakaenda, na Biblia siku hizi haisomwi venye inastahili. Kwa sababu kama Biblia ingekuwa imesomwa katika hapo Yerusalemu, na unakuta hao wakuu wa dini kazi yao ilikuwa ni pesa. Ujumbe ambao walikuwa wanahubiria, walikuwa wanaambia watu, naona mkipaa, naona mkiinuliwa, naona mambo mengi ambayo ilikuwa pale ndani ambayo hatutaweza kutaja. Na wakati habari ilipokuja Yesu amezaliwa, hawakuwa na habari. Shughuli zao zilikuwa tu ni kawaida. Sasa tukaambiwa na maandiko ya kwamba baada ya Yesu kuzaliwa, akazaliwa katika hori ya ng'ombe, na wale mamajusi wakapeleka zawadi kwao.
Na walipopeleka pale, malaika usiku akamwambia wale mamajusi, tokeni mwende, kwa sababu Herode anatafuta mtoto kumuua. Kwa hivyo Herode mishoni yake ya kwanza alikuwa anataka kumwangamiza Yesu akiwa mdogo ili tusipokee habari njema. Na tukasoma ya kwamba sasa baada ya Yesu kuweza kuzaliwa, hapo ndio kazi ilianza, yaani vita ilianza wakati huo. Yesu akakuja akatorokea hapa Misri. Yesu akalelewa na akarudi katika nchi huko ya Yerusalemu akiwa kijana ambaye alikuwa anajitambua. Baada ya Herode kukufa, ndio Yesu akarudi. Na baada ya Yesu kurudi, alipoenda hekaluni akafukuza watu hekalu, kwa sababu pale hekalu ilikuwa ni biashara. Na unakuta biashara ambayo siku hizi ni kubwa ni biashara ya kufungua makanisa. Na unakuta makanisa nyingi zimekuwa nyingi, na afadhali ingekuwa nyingi kama iko na imani moja, lakini haina maji moja. Hawa wanauzia watu fagio, hawa wanauzia watu mafuta, hawa na majina imekosa. Na ndio ukienda hiyo makanisa, picha ambayo unakutana ni ya mchungaji na bibi yake. Sasa unafikiri ni kanisa? Hii ni kanisa ya mtu. Ukiona kanisa ambayo unakutana picha ya mzee na bibi yake, hiyo sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu yako picha yenu yote, lakini kanisa ya mwanadamu inastahili ni ya mwanadamu, na hiyo ni ministry yake. Na ndio ukiongea kinyume unafukuzwa mchana. Hiyo sio makanisa ambayo Kristo anakusudia. Kwa hiyo kanisa hili iko na mambo mawili tofauti na zingine zote, na hautaweza kuhubiri toba na utakatifu, hautaweza kuwa mtakatifu na hautaweza kufikia utakatifu kama hujui mambo haya mawili. Soma Ufunuo 14:12.
Inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu
Soma, ndiyo. Katika kanisa hili inasemekana hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
hao washika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kwa hivyo kanisa hili linashika amri za Mungu na nini?
Imani ya Yesu.
Kwa hivyo imani ya Yesu ninatofautisha na hawa. Yaani hawa wanashika imani lakini hawana amri. Lakini hawa wanaitwa watakatifu kwa sababu gani? Wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Mungu akiwa mbinguni bado ameshikilia ile misingi ya mitume, misingi ya manabii na misingi ya Yesu. Unaona, manabii na mitume ndio misingi yetu. Soma kitabu cha Efeso 2:20 usikie.
2:20.
Usikie misingi ambayo tunastahili kujengwa.
2:20 kitabu cha Waefeso.
Ndio.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Waefeso 2:20, pumzi ya Mungu, Biblia takatifu, umejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii,
Inasemaje? Ehe. Ati tumejengwa juu ya misingi ya nani?
ya mitume na manabii,
Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii
na Yesu na Kristo Yesu mwenyewe
na Kristo Yesu mwenyewe.
ni jiwe kuu la pembeni,
Kristo Yesu mwenyewe ndio nini?
jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo kanisa hili limejengwa juu ya misingi ya manabii na Yesu ndiyo jiwe kuu la pembeni. Na hii ndio inafanya kuwa tofauti na hizi, kwa sababu Mungu akiwa mbinguni anaona makanisa mawili. Akiwa juu mbinguni anaona kanisa la Mungu na kanisa la Shetani. Hauwezi kuwa katikati, na hakuna makanisa mawili. Hapana, kanisa ni mbili peke yake. Ndio nasikia Yesu anasema njia ni mbili, njia pana na njia nyembamba. Hiyo ndio njia. Na sasa tukaona ya kwamba kanisa hili iko tofauti na hili, kwa sababu hii inaitwa kahaba. Ukahaba ambao imefanya imetoka kwa mume wake ambao ni Kristo. Mtu anapotoka katika Kristo anaitwa kahaba. Ni kama mke akitoka kwa bwana yake anaitwa kahaba. Kanisa inapotoka kwa Kristo na kushika mafundisho nyingine, ndio nasikia inaitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo huyu mama pia ako na watoto wake. Kesho nitakuja niwaelezee tukipata nafasi siku ya kesho, kwa sababu naona usiku umeingia sana. Kesho tutakuja tuweke mambo yote wazi, tuweze kuwaelezea sasa huyu mama na watoto wake, na pia tuweze kumalizia kenye iko kwa hii kikombe. Tulielezea kenye iko kwa hii kikombe sio chai na sio maziwa na sio supu. Kenye iko kwa hii kikombe ni mafundisho ya uongo ambayo ndio watu wanakunywa katika dunia. Ukikunywa unalewa. Ndio Mungu anasema tokeni Babeli msije mkaangamia. Kwa hivyo kesho nitakuja kuelezea jambo lingine. Nimesema kuna ubatizo wa uongo kwenye hii kikombe, na pia kuna ibada, yaani kuna sikukuu za uongo kama Good Friday iko hapa na Easter nitakuja kuelezea, na zingine nyingi ambao kesho tutaguzia, ambao ziko kwa hii kikombe, ambao wanadamu wote ambao wamekaa katika dunia wameweza kukunyia ama wameweza kukunywa. Na Mungu abariki neno lake. Kwa hivyo tumeshukuru sana, wacha tuombe kwa pamoja. Kama uko mahali tunaweza kuinamisha nyuso alafu tuweze kuomba ndio Mungu aweze kutubariki. Kwa hivyo tuombe kwa pamoja, hebu tuombe ndio tuweze kufunga. Baba muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako, tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi Ya kuweza kuweka mambo yako wazi katika sehemu hii. Hebu neno lako lipate nafasi na liweze kutuandaa kwa sababu ya ufalme wako. Bariki kazi yote ambayo imefanyika, bariki wakaaji wanapobaki, amani yako iweze kutawala, na ni katika jina la Kristo tumeomba.
Amen.